Wetu anavyotaka tuongee kama tulivyoshirikishana hapa, ili tufanye maamuzi ya pamoja. Tusingetaka yaje akatokee maafa hapa, tuhangaike na maafa. Mtu akipoteza maisha hapa, maanake ndiye amepotea, hapatikaniki. Lakini tunaweza tukaendelea kufanya shughuli zetu hapa, na wala sijaja kuzuia shughuli zisiendelee, isipokuwa nimekuja kusema tunapaangalia panatufaa leo na kesho. Lakini lingine tunakuja kutoa tahadhari. Ndugu zangu, hapa kuna mtu mmoja, mwalimu mmoja amedidimia, kuna ng'ombe tumeona wamedidimia. Kuweni makini na tuombe uongozi wa soko uzungushie tepu nyekundu maeneo yote yanayoonekana kwamba yana tope ambalo linatoka, ili tusije kupata madhara.
Hapa tulikuwa tunaendelea na ujenzi wa mnada huu wenye jumla ya gharama ya milioni 710, lakini kumetokea changamoto ya kutokea kwa matope ambayo yanalipuka kutoka chini kuja juu, ambayo yameonekana kuwa ni yanakuwa na athari katika ujenzi wetu. Inawezekana baadaye ikaja kuwa na changamoto katika matumizi ya mnada huu kwa baadaye. Hivyo mkuu wa mkoa amekuja hapa, ameshauri kwamba tuweze kusimamisha kidogo na ujenzi mpaka tufanye ile tathmini ya geologist itupatie majibu kwamba je, hizo athari ambazo zinalipuka hapa chini zitakuwa na athari za muda mrefu au muda mfupi. Hivyo tumepokea ushauri wake, hivyo tutatafuta wataalamu ambao wanahusika na miamba ili waweze kutufanyia testing hapa, vipimo, ili tuweze kujua je, tuendelee na ujenzi au tustopishe kwa muda.
Kwa majina naitwa Emba Singasa kutoka Kiloleli. Nimeingia hapa na ng'ombe muda wa saa 3 saa 5 hivyo. Kuingia tu ng'ombe akazama mmoja hapo nje, nilikuwa napewa milioni 1. Akaja akaingia kwenye matope yale, akadidimia chini kabisa. Kumtoa tu pale nikapewa 800,000. Mpaka sasa hivi sijamuuza huyo ng'ombe, amechafuka.
Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji kuanzia 72 mpaka ilipositishwa. Naelewa maeneo yapo, na huu na hili eneo niliweka sahihi mimi mwenyewe, tukatoa hili eneo. Kama eneo hili limekuwa korofi, naelewa eneo liko njia ya Rubaga, sio mji tu tunaelekea mashariki. Naomba eneo la serikali ya kijiji liko pale, mkuu wa wilaya kama hawanashindwa kulielewa vizuri walichukue, maana kitongoji yule mpaka ameliuza, nimeenda mpaka kutoa ushahidi mahakama, lakini watu wanaongaonga. Alifuata watu mpaka Kiloleli waliohama zamani. Eneo nalielewa lilikuwa eneo la shule. Naomba mkuu wa mkoa, kama hili eneo limekuwa bovu au kabla hatujahamisha, wale wa serikali kuu waweke uzuio hapa, watu wasitumbukie. Ninachokiomba ni hicho, eneo lipo, tuelekee kaskazini mnada.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.